Hello viewers, mambo zenu, naambie nimeshiba, nimetoka kula ugali na mboga ya maboga. Wangoni tunaita linanyungu, nalijua we linanyungu. Haya, mambo yanaendaje? Niko hapa leo, surprise! Surprise! Leo nimekuja na surprise. Leo siongelei kuku saizi, siongelei kuku saizi, naongelea surprise. Nimekuja na surprise. You know what? Nataka nimsurprise bidada. Nataka nimsurprise Gladys GTV. Nataka nimsurprise leo. Unajua toka tumefunga toka amemaliza form 4 yake, alimaliza mwaka jana. Kwa alikuwa anasubiri majibu ya mtihani yakitoka mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo tangu yametoka matokeo amefanya vizuri na tunasubiri shule sasa apangiwe shule ili kwamba tuweze kumwandaa kwenda form 5 na 6. Sasa shida ni kwamba hawa watoto wetu wanaosoma boarding English medium hawa hawajui kazi za nyumbani, yani hawajui kazi za nyumbani kabisa. Huyu wangu ameanza kusoma shule ya boarding kuanzia nursery. Yaani kuanzia nursery yuko boarding. Saa ngapi atajifunza kuosha vyombo? Saa ngapi atajifunza usafi? Saa ngapi atajifunza kupika? Saa ngapi atajifunza shughuli nyingine za nyumbani, za mazingira ya nyumbani? Atajifunza saa ngapi kupanda maua? Kwanza huo umuhimu atauona wapi? Kwa hiyo sasa nikaona yani muda pekee ambao nitabanana naye vilivyo ili aweze kufanya kazi na kujifunza ni likizo ya Samia. Kimaliza form 4 pale, si mtu anakaa nyumbani miezi hata mitano sita, ndio nikaona hii sasa bumper to bumper, mimi na yeye. Kwa kweli amenifurahisha, amefanya kazi vizuri sana, amenifurahisha, yani amenifanya kuwa proud, yuko vizuri saizi kwenye usafi, kupika, yani chochote anafanya vizuri. Bustani, ukimpeleka huku twende, kila unakompeleka twende, kwenye ufugaji twende, kila mahali, yani yuko vizuri sana. Sasa kabla hajafungua shule mwezi wa 7 form 5, nataka nimfanyie surprise. Wewe Kadala team na mimi tumfanyie surprise mtoto wetu. Nyewe mnaonaje? Si unajua ni vizuri kummotivate mtu akifanya vizuri. Hata wewe kazini kwako akikumotivate, si unasikia vizuri, unafanya kwa bidii zaidi. Basi na mimi nimeamua kwamba mimi na familia yangu tumeamua tumsurprise bibie. Unajua surprise gani? Tunataka tumtoe out. Nimefanya hii video tu vlog kukuonyesha wewe kwamba kuna umuhimu wa kuwasupport watoto wanapofanya vizuri, unawatia moyo, unawatia moyo kama vile mimi nilivyoamua kuwatia moyo wafugaji sasa hivi. Wanasema kwamba mbona hakuna faida nini, watu wanakata tamaa. Hakuna kukata tamaa, kanyaga twende, kanyaga tu twende, tutakuja tu tufike mahali tutafanya vizuri. So kama familia tumeona kwamba tumpeleke Zanzibar akapumzike Zanzibar wiki moja au mbili. Tutaangalia mazingira atakayoruhusu, lakini nataka tumpandishe boti lile la Azam le first class, tumpeleke Zanzibar akaenjoy maisha Zanzibar kidogo. Akitoka kule, yani ile akili ya ufugaji fugaji kuku sijui nini nini ikawe washed out, ikatoke mambo ya kuamka asubuhi kuangalia kuku wamekula maji sijui nini, ikatoke kidogo, ije akili fresh ambayo itamfanya sasa aende shule na akaconcentrate. Wewe unaonaje hiyo? Ni nzuri au wewe unashauri tumpeleke wapi? Tuambie wewe. Sasa nikwambie ni siri yetu mimi na wewe. Ye hajui, usimwambie, sawa? Usimwambie, ye hajui. Lakini ni vizuri kuwa surprise watoto, kuwapongeza watoto, kuwapa sifa pale wanapostahili. Lakini ni vizuri pia kuongea na watoto wakati tukiwa huko. Haendi peke yake, tunaenda wote na mimi. Na mimi kamanda niko nyuma. Siwezi kumwachia peke yake. Huyu nitamwachia peke yake akishamaliza form 6 ndio nitamwacha huo. Lakini hivi saizi bado. Wakati nikiwa naye huko, naongea naye. Huko shuleni saizi kuna mambo mengi. Kuna mapenzi ya jinsia moja, lesbianism, wavulana nao gayism. Vitu kama hivyo watoto unaongea nao sasa mapema. Mfundishe wewe hapo nyumbani ajue hiki ni kibaya mwanangu, hiki hakina future na wewe, hiki kitakupeleka kaburini, hiki sio kizuri. Mwambie wewe asiende kusikia kule nje kitu kipya, atasema hiki ni nini? Ngoja nione. Ile ngoja nione itamharibia maisha.
Lakini ukimfundisha hapa nyumbani sasa, kabla hajaenda kule, I'm telling you utakuwa umemuokoa sana. Kwa hiyo nikiwa naye huko huko utakuwa ni kula, kuoga, kulala na kutembea. Kwa hiyo nitakuwa naongea naye kama ambavyo naongeaga naye hapa nyumbani. Hata hapa nyumbani naongeaga naye sana. Lakini sasa ni kusisitiza tu. Maisha yamebadilika sana. Kama unampenda mtoto wako na unataka kesho aje kukutembelea na wewe ukamtembelee kwake kwa mafanikio, utamuongoza katika njia impasayo. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo hata iacha. Kwa hiyo wakati mwingine unachapa kidogo, maana Biblia imesema usimnyime mtoto mapigo. Unanisikia hapo? Kwa hiyo lazima huyu mtoto unamfuatia hatua kwa hatua. Akikanyaga, anapoinua hatua na wewe umekanyaga. Akikanyaga, anapoachia hatua na wewe umekanyaga. Hakuna kumpa break mpaka unahakikisha amefika hatua anaweza akajisimamia, anaweza akajitetea mwenyewe. Hapo utasema sasa nimefika. Lakini saizi shuleni kuna tabia nyingi sana, kwa sababu watoto wanatoka mazingira mbalimbali, wanakutana pale na matabia mbalimbali. Kwa hiyo lazima umwambie mtoto wako nini kipo kule. Atakutana na hiki asishangae, akikutana na hiki asipaniki, akikutana na hiki asikubaliane. Yaani unamfundisha mtoto vitu ambavyo vitaenda kumsaidia kule mbele. Ndicho tunachofanya. Kwa hiyo sasa mimi ndo nataka sasa nimtoe out kidogo tu, kidogo tu, akaenjoy. Yeye mwenyewe hajui, lakini wewe usimwambie tafadhali. Usimwambie, usimwambie Kadala team, me I trust you. Nawashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe channel yetu. Nawashukuru sana kwa kuendelea kulike, kucomment. Yaani ninyi ni muhimu sana kwangu. I really appreciate. Yaani ninyi ni muhimu sana kwangu. Bila ninyi siwezi kufanya hii kazi. Lakini nafanya hii kazi kwa sababu yenu nyinyi. Ninyi ndo mnanitia moyo ili niendelee zaidi. Asante sana kwa kuendelea kuangalia video zangu. Na ninafurahi, ninapenda, ninaenjoy kwa kweli, ninawapenda sana. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze. Mimi nipo naendelea na mchaka mchaka wangu kama kawaida, mchaka mchaka wangu wa kila siku. Leo nimetoka kupanda bamia. Nilipotoka tu kazini, nikafika kwenye bamia zangu pale nikakuta bamia mbili zimekauka. Nikazitoa ili zisioze na mvua. Nikazitoa, nikazimenya vizuri, nimeenda kupanda. Nimepanda hatua kubwa. Baada ya kupanda ndio hivi nimeenda kula ugali na mboga za maboga, tamu hatari, na kakuku. Na kakuku. Umeona eh? Ndio raha ya kufuga. Kwa hiyo mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, msisahau kushare. Jiandae kwa safari. Usisahau tunaondoka wote, jiandae kwa safari. Tunaenda Zanzibar, tutajua wapi tutafikia huko kulingana na mfuko wetu. Kama kamfuko ketu kadogo basi tutafikia hapo. Kama kamfuko ketu kanene basi tutajua hapo. Lakini tutakuletea vitu vizuri pia kutoka Zanzibar. Si wewe unapenda tukuletee pia? Na wewe kama hujawahi enda huko, jiandae tu. Jiandae twende. Au jiandae kusanya. Ngoja nikwambie kitu. Wazungu wanakujaga huko kufanya utalii. Sio kwamba wote ni matajiri. Wanaweka kidogo kidogo. Wanaweka pesa kidogo kidogo. Anajiandaa kabisa, anajua mwezi wa 12 nitakwenda Tanzania kutembea. Anaanza kuweka hela toka Januari. Anaweka kidogo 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 kidogo. Ikifika wakati anaenda. Jamani, hata Mikumi tu hapo mbugani tushindwe kuwapeleka watoto wetu. Ha. Sasa watu wanatoka huko na huko wanakuja kwetu Zanzibar. Sisi wenyewe tuko hapa hapa bara tunashindwa kwenda. Haiwezekani. We must go. We must go. Tutakwenda. Unaona eh? Mimi nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Ciao. Love you very much. Ciao. Au nifanye hivi. Ciao. Love you very much. Ciao. Love you very much. Ciao. Love you very, very much.